Wa ajabu ili Yesu apate toa uhai wake kwa ajili yetu sisi.
Oh, that was beautiful. That is beautiful. That is beautiful.
Asante, asante. Hiyo ilikuwa nzuri kabisa.
That is beautiful. Hello, praise the Lord. All the people at the back there. Sister Amanda, praise the Lord.
Bwana asifiwe kule nyuma. Bwana asifiwe.
Hallelujah. We thank God for today. It's going to be a great day. It is a great day.
Tunashukuru Bwana kwa siku ya leo, itakuwa siku nzuri kabisa.
At this time, is there any testimonies?
Sasa hivi nauliza kama yote na ushuhuda.
Any testimony? No testimonies.
Kuna ushuhuda.
I thank God for what He's done for me.
Mimi namshukuru Mungu kwa kila amenitendea.
I will say more next week, but I just thank God for what He's done for me.
Nitasema makubwa na nitashukuru tu kwa yale amenitendea.
Because He's done so much for me,
Na sababu amenitendea makuu, siwezi kuyasema yote.
and I cannot tell it all. And I want to sing the song, but I don't think the musician can play the song.
Ningependa niimbe wimbo lakini sijui
So I will wait for next week so they can prepare. He has done so much for me. Oh, you see, we'll continue. If you want to hear it, come next week. Hallelujah. Amen.
Amen.
Yes. At this time,
Na kwa wakati huu
we will call the church secretary. We don't know who, but it's going to be he or her to give us the announcements. Put your hands together as she comes.
tunamwita Maria aje atupatie matangazo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
We thank God for this opportunity to be in the house of the Lord this Easter Sunday. Amen.
Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii tuje kanisani siku ya Easter.
As a reminder to all the children 12 years and above, they all must stay in the auditorium during Sunday services.
Watoto wote ambao wako miaka 12 na kuendelea juu hawatakuwa wanaenda Sunday school, wanabaki hapo kanisani vile pastor alisema.
And please remember to bring your Bible, pen, and notebook every Sunday.
Na tafadhali usisahau kuleta kitabu yako na kitabu cha kalamu na Biblia yako siku ya Jumapili.
Those who want to be baptized must register with Samson after service.
Na kama ungependa ubatizwe, tafadhali Samson yuko pale juu, yule anacheza keyboard pale, jiandikishe alafu utabatizwa.
Any WCWC church member who would like to be added to the church WhatsApp group, please see me or Sister Christina after the evening service.
Na kama hauko kile kikundi chetu cha WhatsApp, kila mtu anajua WhatsApp, ile ya kutuma ujumbe kule Afrika na hapa, muone dada Flora na Christina waweke namba yako hapo, sio ungane pamoja na sisi.
Tuesday, there will be our standard 8 p.m. WCWC Bible study and prayer meeting.
Alafu siku ya Jumanne ni siku ya maombi na masomo ya Biblia katika mtandao.
And the meeting is available via Zoom.
Na tunatumia mtandao ambao unaitwa Zoom.
Also, if you need help getting into the Zoom, just see either me or Sister Christina after the evening service.
Na kama hujui kutumia mtandao wa Zoom, tafadhali muone Maria ama Christina, watakuonyesha jinsi ya kuweza kuingia katika hiyo masomo ya Biblia na maombi.
On Thursday is our standard youth meeting.
Alafu siku ya Alhamisi ama ya siku ya nne ni siku ya vijana.
And the 7 p.m. meeting is held at Brother Julius and his wife's home. And the meeting is also available via Zoom if you're not able to attend face-to-face.
Na mkutano huo wako katika nyumba yangu, na kama hujui nyumba yangu nitakupatia address baada ya ibada.
Yes.
Na kama huwezi kufika kama kibinafsi, basi unaweza ingia katika ile mtandao wa Zoom pia na uungane na sisi.
On Saturday is our standard prayer meeting.
Na siku ya Jumamosi ni siku ya maombi.
The North and South area will meet at Mama Femina and Mama Simenga's home.
Na maombi huwa katika nyumba ya Mama Femina na nyumba ya Mama Simbenga.
And both prayer sessions start at 9 a.m.
Na maombi huanza saa 3 asubuhi.
For all those in need of a prayer request, please write down your request and drop it in the blue box.
Na kama una mahitaji ama una mahitaji maombi, kuna kale ka boxi pale nyuma, andika hiyo maombi kwenye karatasi alafu uweke hapo kwenye boxi na mchungaji ataiombea.
All submitted requests are only given and reviewed by Pastor Albert.
Na maombi hiyo hakuna mwingine huisoma, ni mchungaji peke yake huisoma alafu anaiombea.
Today is Easter Sunday, and it's very important that you should contact your loved ones and just wish them a happy and a blessed Easter Sunday.
Na Jumapili hii ni Jumapili ya Easter ama kufufuka kwa Kristo, ni Jumapili nzuri na Jumapili nzuri ya kumpigia mtu wa Jamii yako ama familia wapigie na waombee Easter nzuri.
Amen.
Amen.
Oh, put your hands together for her.
Mpigie makofi tafadhali.
And today we will forgive you. You don't call her Dada Flora. She's Dada Woman. No, she's Mrs. Woman.
Flora is my dad.
Well, no, she's not Flora anymore. She's Woman.
Flora is my dad.
No, she's not Flora anymore.
Okay.
Yes.
All right.
Yeah, if you said Maria, I will accept. But if you said Flora, no, you said Flora.
That's what I said. That's what I said. Yeah,
Amen.
James anasema amenisamea tu kwa leo. Nisimuite Maria tena Flora tena, nimuite Mrs. Umba kwa sababu ameolewa sasa.
Yes.
Lakini alikuwa akisema Flora, mimi nasema Flora ni dada yangu.
Yes. You see, when you said Mrs. Look at how she is smiling when you said Mrs. Umba. Aha. Hallelujah.
Hallelujah.
She put a lot of work in it, so we have to honor that. It's like somebody getting a degree of a doctor, and then you call his name. You say, I'm a doctor. Hallelujah.
Anasema Maria ame graduate, amefika katika kiwango cha juu sasa, lazima tumuite na jina yake ya kuolewa sasa, Mrs. Umba.
Today, I want you to, whatever we are doing, I want you to do it with all your might.
Na leo nataka kila chochote ambacho utakuwa unafanya ifanye kwa nguvu yako yote.
Don't be afraid that you get hungry.
Usikuwe na shida tutasikia njaa.
Because if you get hungry
Kwa sababu ukiwa na njaa na tukimaliza tutakupa chakula.
and we are done, we will feed you. So don't be afraid.
Kwa hivyo usikuwe na uoga kwamba utasikia njaa.
At this time, I want us to honor our women in the church.
Na kwa wakati huu nataka tupigie wamama makofi, tuwapigie makofi.
Let's put our hands together for the women. Yes. Yes. They have something nice in the kitchen.
Wamama wameandaa chakula kidogo,
They will share more when the preacher is finished feeding us with the word of God.
watakuja watuambie ni nini umetuandalia, na baada ya mhubiri kutuhubiria na kutulisha neno la Mungu,
Then they will tell us what kind of bread
wamama wanatuambia ni mkate gani umetupikia leo ama ametuandalia leo.
they have prepared for us. Hallelujah.
Amen.
God bless you, women of God.
Mungu awabariki wamama.
And we hope the men will do same in the future.
Na natarajia kwamba baba pia watafanya kitu.
At this time, we will get ready for our offering.
Na kwa sasa tutatoa sadaka,
And as we prepare and the choir getting ready,
na tunapojiandaa na kwaya inakuwa tayari inajiandaa,
we will ask our brother,
tutamuuliza ndugu wetu
to Brother Barak, to pray over the offering.
na tuombee kwa sadaka.
So make sure you pick a big offering, because when you bless it, you get double, triple, quadruple that offering.
Na hakikisha kwamba umejiandaa na umeandaa sadaka yako ili akibariki ubarikiwe na wewe maradufu.
Amen.
Let us believe God and pray.
Basi tumwamini Bwana na tuombe.
If you have an offering, just get it in your hands. If you're going to be on your phone, hold that
Kama uko na sadaka ya pesa taslimu iwe shika kwa mkono, kama uko nayo kwa simu shika tu simu ama hiyo iPhone yako.
iPhone. I'm told we are an apostolic ministry, so we don't deal with Android. So
Anasema wengi wetu ni watu wa Apple, hatupendi ile Android.
let's pray.
Acha tuombe basi.
Father, in the name of Jesus, we give you all the glory and all the honor.
Na Baba, katika jina la Yesu tunakupa utukufu na heshima yote,
We thank you for this day
na tunakushukuru kwa siku hii,
when we remember the day in which you came
na tukikumbuka siku uliyokuja na ukafa,
and you died and you went right into the grave
ukaenda ukazikwa,
and overcame every evil, every sin, including death.
ukashinda kila kitu, kila mabaya na hata kifo kenyewe.
We remember that dark Friday
Na tunakumbuka hiyo Ijumaa
when evil thought it had met its match and got us.
ambapo ubaya ulijaribu kupigana vita lakini ikashindwa,
But it did not know that Sunday is coming.
lakini hawakujua kwamba Jumapili inakuja.
And when the Sunday came, dear Lord, you rose from the grave.
Na Jumapili ilipokuja ukafufuka kutoka wafu, ukashinda kifo
You overcame death, overcame every demonic spirit,
na ukashinda kila nguvu ya,
and you took the keys from hell and opened the gates for us.
na ukachukua kifunguo kutoka ukatufungulia Mlango,
and said, here you are, go,
akasema hii enda sasa,
for you are free now.
kwamba umekombolewa sasa.
Father, in the name of Jesus Christ, we give you praise and we bless you.
Na Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa na tunakubariki,
And as we give this offering in honor of you and in honor of what you've done, we pray in Jesus' name, may you receive it.
na tukitoa sadaka hii kwa heshima yako na kwa heshima ya kile umetutendea, tunaomba katika jina la Yesu, ipokee e Bwana,
Open up doors for us, O Lord.
tufungulie mamilango, kila dirisha,
Every window. Oh Lord Almighty, I pray that each and every pocket of each and every one here
na nafungua kila mfuko wa kila mmoja wetu hapa utajazwa
shall be filled a hundredfold in the name of Jesus.
100% katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen.
Bwana wetu Yesu ni wa ajabu, hakuna mwingine hakika. Bwana wetu Yesu ni wa ajabu, hakuna mwingine hakika. Ulimwengu watu wanafariki, hesabu yao hatujui wote, nao hata leo wako mavumbini, ila moja ndiye Yesu alifufuka tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Watu wanafariki, hesabu yao hatujui wote, nao hata leo wako mavumbini, ila moja ndiye Yesu alifufuka. Bwana wetu Yesu ni wa ajabu, hakuna mwingine hakika. Bwana wetu Yesu ni wa ajabu, hakuna mwingine hakika. Kuumbwa kwa ulimwengu watu wanafariki, hesabu yao hatujui wote, nao hata leo wako mavumbini, ila moja ndiye Yesu alifufuka tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Watu wanafariki, hesabu yao hatujui wote, nao hata leo wako mavumbini, ila moja ndiye Yesu alifufuka. Yeye ni yule simba wa Yuda, amekanyaga kichwa cha Ibilisi. Yeye ni yule kapewa mamlaka. Imani yetu ina msingi bora. Amefufuka, tuimbe haleluya. Ameshinda mauti, amemezwa. Amekanyaga kichwa cha Ibilisi. Yeye ni yule kapewa mamlaka. Imani yetu ina msingi bora. Amefufuka, tuimbe haleluya. Ameshinda mauti, amemezwa. Sisi ni washirika wake Yesu, tuishike imani hata mwisho. Sisi ni washirika wake Yesu, tuishike imani hata mwisho. Ukisikia sauti yake Bwana usifanye
Chote kijulikanacho. Tetemeko la nchi likazuka, malaika toka mbinguni, askari wakashikwa na hofu, wakaanguka kama wafu. Tetemeko la nchi likazuka, malaika toka mbinguni, askari wakashikwa na hofu, wakaanguka kama wafu. Lakini Yesu aliyesulubiwa amefufuka, aishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa ya misumari. Uso wang'aa kama jua, macho kama miali ya moto. Mavazi yake meupe angaza kushinda chote kijulikanacho. Yesu aliyesulubiwa amefufuka, aishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa ya misumari. Uso wang'aa kama jua, macho kama miali ya moto. Mavazi yake meupe angaza kushinda chote kijulikanacho.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliowekewa tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliambiwa, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka.
Ulitukanwa Goligota Bwana, ulizomewa ili kanisa lipate neema, ili kanisa lipate wokovu, ili kanisa liokolewe. Mfalme, tusaidie Bwana, tusaidie, tuwezeshe, tupe nguvu, tuongoze kwa safari ya mbingu, tushike mkono Bwana Yesu, ili siku moja tukuone Baba, tusingeliingia na kutoka na mbingu tuikose. Yesu tusaidie, tubadilishe Mfalme. Pasaka tusameni utu wa zamani.
Oh, yes. In the name of Jesus.
Ukafufuka na miili ya watakatifu, ukafufuka na miili ya watakatifu, alama ya kuonyesha ya kwamba tutakaposhinda Bwana utatufufua Kristo.
Oh, yes.
Uko mwamba Yawe, tukupe nini Elishadai? Tukupe nini Adonai? Tukulinganishe na nani Yesu? Haulinganishwi kamanda la vita. Bwana, tunasema asante kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asante Kristo, asante mwamba wa ushindi wetu.
I gotta pray. I gotta praise and I gotta let it out. I gotta pray. I gotta praise and I gotta let it out. I gotta pray. I gotta praise and I gotta let it out. I gotta pray. I gotta praise and I gotta let it out. One more time. I gotta pray. I gotta praise and I gotta let it out. Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. There will be no other God before you. There will be no other God before you. No one, no one, no one. Hallelujah. We have come to worship our Lord, our God Almighty. He is worthy to be praised. No one, no one, no one. He has risen today. Let us all declare his name and worship him and worship him. No one, no one, no one. We sing Yahweh, Yahweh, Yahweh. Holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh, we sing Yahweh. Holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. We sing Yahweh, Yahweh, Yahweh. Holy is your name. I don't wanna take it in vain. Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain. We sing Yahweh, Yahweh, holy is your name. I don't wanna take it in vain.
A new life, a new hope. Oh, in the name of Jesus. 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 Yes. In the name of Jesus. Yes, feel after the Holy Spirit. He's here. He's here. He's moving in the midst of his people. He's moving. He's breaking chains. He's setting the captive free. He's moving. Be in the presence of the Lord. Feel his presence. Feel the anointing of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you came to watch, you will not experience.
Tunaweza tukaketi.
We may be seated.
Basi mara ya kwanza anasema asante kwa baraza la kanisa pamoja na mchungaji Albert
I want to thank the church and the man of God, Albert,
ambao wameona vema kwa siku hii ya leo tusimame mbele zenu ili tuchangie maneno ya Mungu.
who have seen that it was good for me to stand and share the word of God tonight.
Tunapoingia katika deontologie pastoral, ni vigumu mgeni kusimama na kuhubiri sikukuu kama na hii ya leo.
When we go in the way that things should be done, it is something very different to see a visitor preaching on a day like this one.
Lakini kwa jinsi baraza na mchungaji wameona vema tusimame na tuchangie maneno ya Mungu ya siku ya leo,
But since the church, together with the elders, have decided for me to stand today and share the word of God,
kwangu ni jambo la kumshukuru Mungu.
so it's something that I should praise and thank the Lord.
Pia namshukuru mchungaji
And thank also the pastor of the church
pamoja na baraza lote. Mungu awabariki.
and all the committee of the church. God bless you so much.
Basi kwa majina naitwa Shamamba Busongoye,
So I'm called Shamamba Busongoy.
nimeoa na kuwa na watoto wengi.
I have so many kids, I'm married,
Pia ninampenda Mungu sana, nampenda Yesu sana.
and I love God, I love Jesus so much.
Leo ni sikukuu ya Pasaka
So today is a day of Easter,
ambapo kwa ulimwengu mzima wote wanamsherekea au wanasherekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
and in the world, many are celebrating the resurrection of Jesus Christ.
Hata wengine wanavikamata kawaida,
Even if some people may take it lightly,
lakini kwetu ni jambo la kumsifu Mungu, maana ndiyo siku amejitoa na kufufuka kwa ajili ya kanisa.
so we may not take it for granted, because this is the great day that he gave himself to the church.
Kulingana na muda, kwangu mimi ningelikuwa msimamizi, ningesema tusimame tuombe Mungu turudie, maana baraka za Pasaka tumezipokea kwa waimbaji.
According to the time, if I was maybe somebody who was leading the service, I could just say, stand up and we go, because we have received all the blessings of the day.
Lakini maana siko msimamizi, tutakamata muda mchache ambao umesalia ili tuchangie maneno ya Mungu.
But because I'm not the MC, so we'll take the few time that is remaining so that we can share the word of God.
Kwa hiyo tunaomba Biblia ya mchungaji ije hapa.
So I will ask maybe the Bible.
Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini
Give me yours, James. Give me this.
interpreter alikuwa hapa lakini mchungaji leo amesimamisha. Hapana, kwa mezali nasema chuma hunoa chuma.
So sometimes you may ask yourself why the interpreter was here and then I called the pastor to come and interpret me. I know that iron sharpens iron.
Pia hii ilikuwa siku yake, kwa hiyo naomba tuichangie na yeye ili kanisa likajue mchungaji alikuwa kwenye madhabahu.
And today is the day of the pastor of the church.
Since he gave it to me, so we want to preach together.
Amen. Basi leo tutatumika na wamama, lakini tafadhali hawatasoma Biblia, ila tutaomba wasikilize na wawe karibu na sisi kwa mafundisho ya siku ya leo.
So today we are going to work with the mothers, but they want to read the Bible, but I will ask that they listen.
Amen. Naamini kila mama alikuja na Biblia yake.
I believe every woman came with her Bible.
Lakini kuna kwa wengine ambao wanafanya confusion, wanatumia simu. Simu sio Biblia.
So the phone is not the Bible.
Kama Yesu amesoma chuo katika hekalu, ilikuwa ni kitabu, haikukuwa tablet au Biblia, ilikuwa ni kitabu.
So when Jesus was presented the book, he was presented the book, not the tablet or the phone.
Lakini kwa ajili ya mambo kubadilika, tutatembea hivyo.
But according to what is going on right now, so we can go ahead.
Basi leo ni sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
Today is the day of resurrection,
na hii ni siku ambayo hatuwezi kusahau,
and it's the day that we cannot forget.
hasa kwa wamama waliookoka.
And most especially for women,
Ni siku yao ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya makuu na maajabu yaliyofanyika kwa siku kama na hii ya leo.
it is the day for the women to thank for the great things that was done in the day like this.
Tunakamata Injili ya Yohana 20, tunaanzia 10 na kushuka, nitasoma
I will take John chapter 20 and verse
20 10 10.
10.
Nitasoma, tutashuka.
And we will go as we read.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi analia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomuweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akizani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomuweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Amena. Hizi ni habari za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
These are the news of the resurrection of Jesus Christ.
Hapa tunasoma, tumekuta jina la mama mmoja ambaye aliitwa Mariamu.
And where we are reading, we find a name called Miriam.
Huyu Mariamu, tukigeuka nyuma tuangalie maisha yake,
And when we go back,
huyu Mariamu alikuwa mwanamke mubaya wenye dhambi.
Miriam was somebody who was a sinner.
Wamoja wanamtaja kwamba alikuwa kahaba,
Some people say that she was a prostitute.
wengine wanamtaja kwamba alikuwa mwenye dhambi,
And the other places they say that she was a sinner.
na wengine wanasema kwamba katika sheria za Musa, Musa ameweka sheria kusema kwamba yeyote yule atakayekamatwa katika dhambi ya kuzini watamuua kwa mawe.
And some other people say, according to the law of Moses, Moses said, whoever will be caught in adultery should be killed.
Sasa ikafika kipindi cha Yesu, Wafarisayo wakatafuta ni namna gani watamkamata Yesu au kumzingishia.
Now, the time of Jesus, and the Pharisees try all means how they can trap Jesus.
Kwa bahati nzuri kwao, wakakamata huyu mwanamke akizini.
But for good, and they found this woman in adultery.
Kulingana na sheria ya Musa, wakamuleta mbele za Yesu, wakamwambia Yesu, "E Yesu, huyu mwanamke amekamatiwa Amekamatiwa akifanya dhambi ya uzinifu.
But according to the law, they brought her before the Lord and told Jesus, hey Jesus, this woman This woman, they found her that she was sinning.
Sasa kulingana na sheria ya Musa ametuagiza akisema kwamba yeyote yule atakayekamatwa katika dhambi ya uzinifu tutamuua kwa mawe.
And according to the law of Moses, it says that whoever will be caught in adultery will be stoned to death.
Sasa tunamleta kwako utuambie tufanyaje.
Now we are bringing her to you. We want to know what we should do.
Bwana tuhurumie.
God, forgive us.
Sasa kwangu ninapofikiria hiyo,
When I think about this,
ningeliwauliza, je, huyu mwanamke alikuwa kizini mwenyewe?
I will ask, this woman, did she fornicate herself?
Maana wameleta mwanamke wakamwacha mwanaume, na sheria inasema yeyote yule atakayekamatwa kwa dhambi ya uzinifu atauliwa kwa mawe.
Because they brought the woman, but the man was not there. And the law says, whoever will be caught in adultery will be stoned to death.
Sasa wanaleta mwanamke tu, mwanaume wanamuacha.
But they brought the woman and they released the man.
Kama ungelikuwa jaji,
If it was you, a judge, how could you judge this?
ungejije namna gani? Lakini Yesu, maana yeye alikuwa Mungu, alitambua yote ambayo wanafanya.
But Jesus, because he is God, he knew everything.
Ule mama wakamtia hapo, na waliomleta sikusema ni watu kawaida.
They brought that woman. Now, and the people who brought her were not common people.
Waliomkamata walimpeleka kwa makuhani.
They brought her to the high priest.
Makuhani wakakusanyika pamoja na Mafarisayo na waandishi, wakafanya kikao, ndiyo wakamleta kwa Yesu.
The high priest, and they sat together. Then after that, they brought her to Jesus.
Labda hakukuwa mtu ambaye amevaa koti kama na hizi zetu, lakini wamevaa mavazi ya kikuhani, zile kofia za kikuhani wakaziweka juu, na ni wao walifika mbele za Yesu wakamwambia maneno hayo.
Maybe he was not putting on a coat like this, but they put on the high priest. They put on the attires of the high priest. And when they brought before Jesus,
Sasa ule mwanamke yeye, maana alikuwa guilty kwa dhambi aliyoifanya, yeye alisimama akisubiria mawe kutoka huku na huko.
but this woman, because she was guilty of the sin, she stood and she waited to be stoned.
Yesu alipopata habari hiyo, alienda kushuka chini.
Jesus, when he got the message, he went down and went down, and he wanted to stop.
Aliposhuka chini, akaandika chini. Hiyo ni ushuhuda wa Biblia.
And he started writing.
Alipomaliza kuandika chini, akawaambia, yeyote yule ambaye hajawahi kutenda dhambi au yeyote yule ambaye ndani yake hamuna dhambi, awe wa kwanza kukamata jiwe na amtupie.
When he finished, he asked them, whoever knows that has never sinned, or inside of him there is no sin, be the first person to stone this woman.
Makuhani walienda kufikiria.
The high priest thought about it.
Kama tunaweza tukasoma commentaire biblique inasema hivi, wale makuhani walienda kutambua yale maajabu ambayo Yesu amefanya, walienda kukumbuka miujiza ambayo Yesu alifanya.
If we can read in commentary, they came to realize the great things that they realized the miracles that Jesus did, and they start thinking, if I can be the first person to stone, and if it goes to her and come back to me and die.
Sasa wakaanza kufikiria, mimi nikiwa wa kwanza kumtupia hili jiwe, hili jiwe likidunda na kunirudilia mimi, nitakuwa mgeni wa nani? Kuhani wa kwanza akatoka, wa pili akatoka, Mafarisayo wakatoka, wote wakatoka.
And the first high priest went, the second one went, the Pharisees went, all of them went, and the mother went alone.
Ule mama kabaki peke yake. Yesu tena akainama chini, akaandika tena.
And Jesus went back down and right when he came up, he found that everyone has gone, and asked the woman,
Alipoinuka akakuta wote wametawanyika. Akamuuliza ule mama, je, kuna jambo lolote ambalo limekupata?
is there anything wrong that came to you?
Mama akasema hapana.
And the woman said no.
Je, kuna mtu ambaye amekukatia hukumu?
Is there anybody who judged you?
Mama akasema hapana.
And the woman said no.
Kwa hiyo nenda usitende dhambi tena.
And he said, go and never sin again.
Bwana atusaidie.
God.
Sasa huyu mama naye ambaye ni Magdalena, kipindi naye anafika hapa hakulamuka akapita naenda.
So this woman who is Magdalene, when she reached this place, she didn't just wake up and go.
Ni huyo huyo ambaye waandishi wengi wanasema kwamba ndiye amekamatiwa katika dhambi ya uzinifu.
Many, many writers say that this is the same woman.
Sasa alipotoka hapo, ule mama hakuacha dhambi yake,
What? This woman did not stop her sin.
aliendelea na kutenda mabaya.
She continued to sin.
Kwa ajili Yesu ni wa rehema, labda huko mbele kulikuwa kumepangwa mazuri kwa ajili yake.
Because Jesus is there before, there was something good.
Siku zikaenda, siku zikaenda, ikafika kipindi kingine akafanya tena uzinzi, akafanya uzinzi na Farisayo.
And there are days, after some days, and there's another time, and she fornicated again. And she didn't.
Yule Farisayo ambaye amefanya uzinzi naye, wamoja wanamfanya tena tofauti na Mariamu wa Betania.
She sinned with the Pharisees. And they say that she's different from Mary of Bethany.
Kwa ajili Mungu alikuwa na mpango na huyu mama, ule baba akaambukizwa na ugonjwa wa ukoma, huyu mama naye akakamatwa na ugonjwa wa pepo.
But because God had a plan with this woman, and this man got leprosy, and this woman got Demons, was possessed.
Yesu alipokuwa katika kuhubiri Injili, yule mama akaja naye kusikia maneno ya Mungu.
When he was preaching, this woman came and listened to the word of God.
Alipofika kusikia maneno ya Mungu, akakuta yule Yesu aliyemponya kipindi cha kwanza ndiye Yesu tena anayehubiri Injili.
When she came to listen and found this Jesus who healed her, he's the one who preaching the gospel.
Naye akapiga magoti, akaombewa miongoni mwa wamama walioombewa.
And she kneeled down and he prayed for among the women.
Yesu akamtoa pepo saba.
And Jesus delivered her from 7 spirits.
Na alipomtoa pepo saba, ule mama akapata uokovu tangia siku ile.
And this woman received salvation.
Lakini vitabu vingine vinasema ule mama alikuwa mama tajiri na alilisha Yesu kwa utajiri wake.
But the other books say that this woman was rich and she was supporting Jesus.
Na wamama wengine nao walikuwa wakitembea na Yesu, maana Yesu hakuna alipotembea peke yake, alikuwa akitembea na umati wa watu pamoja na wanafunzi wake.
And the other women, they were walking with Jesus because there is no way Jesus went alone. She could go with other people, but they were moving as they were preparing food for him.
Sasa walikuwa wakienda wanaandaa chakula kwa ajili yao. Ule mama naye akawa miongoni mwao.
This woman also was among.
Kisha kuponywa ule ugonjwa wa pepo saba, akawa mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
After being delivered, she became one of the disciples of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukawa kanisani tukawazia kukua kanisani ndio kuwa Mkristo, lakini hapana.
We can be in the church and think that being in the church, that is being born again.
Kuwa Mkristo ni mtu kuacha ya kale ukakamata mapya, wewe ukabadilika, ukataka ukafanya yale Yesu anayoyataka.
To be born again is to leave the old and take the new. And you get transformed and you do what Jesus wants.
Huyu mama kama ni kujipamba, alijipamba yake yote.
If it was this woman, she could even put everything that she wanted.
Kama ni kuvala, alivaa yake yote.
If it's putting on, she could put even expensive clothes.
Sote tunajua asili ya malaya,
And we know everything about prostitute.
tunajua asili ya kahaba.
We know about prostitute.
Kahaba ni mtu ambaye anatengeneza nywele zake vizuri, anajipamba mwili wake vizuri, anavaa nguo nzuri, anajipaka mafuta mazuri, hata kuenda uchi anaweza kaenda uchi ili malengo apate pesa.
A prostitute is somebody who makes sure that she looks so good. She looks good. And put everything that she's needed. Even she can go naked so that she can get money.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Lakini wamama wa leo ambao ndio Wakristo tunaokuwa nao leo, kwa wanaume au kwa wanawake, tunajikuta sisi tuko kanisani, lakini ile utu ya zamani hatuiachi.
But for women today, who are the Christians that we have today, for men or for women, we find ourselves in the church, but with the old fashion.
Na ndiyo maana Yesu akasema wakahaba watatutangulia katika kuingia ufalme wa mbinguni.
And that's why Jesus said, prostitute will go before us in heaven.
Maana kahaba anapotengeneza dhambi yake, pale pale anaacha, pale pale anaacha.
Because when the prostitute do, and she stops.
Lakini sisi Wakristo tunapandikiza dhambi kwa ajili ya dhambi, na hapo tunajiita tuko Wakristo, tuko waimbaji, tuko waombaji, tuko wahubiri, tuko wanani.
But Christians, we want to cover sins and call ourselves Christians. We are singers, we are intercessors, we are preachers, we are who we are.
Lakini kuacha kile tunachokifanya inakuwa vigumu.
But leave something that we were doing, it is very difficult.
Lakini huyu mama yeye aliacha yote.
But this woman, she left everything.
Kama alikuwa anajipamba, kujipamba kwake kulikatika.
If she was putting on,
Kama alikuwa akivaa nguo za mfupi, zile nguo za mfupi aliziacha.
if she could put on short, she could leave that.
Kama alikuwa anavaa nguo za pasula, zile pasula aliziacha.
If she could put anything that she could put as a prostitute, if she could grab some man, she also lived.
Kama alikuwa akinyang'anya waume wa watu, hiyo nayo aliiacha. Akakubali kwenda chini ya miguu ya Yesu na akawa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli.
And she accepted to follow Jesus and became the disciple of Jesus.
Tukisoma Biblia, kipindi wanafanya uchaguzi wa mtume ambaye atamgomboa Yuda,
When you read the Bible, when they made a choice of someone who will replace Judas, this woman was there.
huyu mama naye alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi ambao wamefanya ule uchaguzi.
She was among the people who were choosing.
Kama
If she couldn't leave sin, I don't believe that she could be there.
hangeliacha dhambi zake, siamini kwamba naye angekuwa pale. Lakini kwa jinsi aliacha akakubali kumfuata Yesu, ndiyo maana alikuwa miongoni mwao, naye akaona ni namna gani uchaguzi ulivyoenda.
But because she left and she accepted to follow Jesus, that's why she was among the disciples. And she made that choice too.
Kinachonishangaza kwa Wakristo wa leo,
What surprised me about the new believer today, you find women who are Christian when we are in the church.
uko nakuta mama Mkristo tunapokuwa kanisani anaonekana kweli ni Mkristo kweli kweli, lakini tunapotoka kanisani anakuwa tofauti, siyo tena ule ambaye tulikuwa naye, anakuwa mtu mwingine.
She is a Christian, yes, but when we are out, she is different. She is not the same person who was in the church. She becomes different.
Hata mavazi yake unajikuta ni mavazi ambayo si ya Kikristo.
Even the way she puts on, you find that it's not a Christian.
Lakini ukimuuliza mama, kwa nini umevaa hivi?
But when you ask, why do you put on like this?
Anakuambia mume wangu ndio anapenda.
She said, my husband wants me to put like this.
Sasa nikiuliza wa mama, mume wako amependa uwe unavaa pasula ya kufika sijui wapi,
Then if I ask women, your husband wants a long sleeve or maybe something half naked,
au uwe unavaa nguo ya kuacha kitofu nje, kisha ukatembea na mume wako, mume wako akakutia mbele, naye akabaki nyuma, akakwambia twende sasa.
and you walk with your husband, and your husband puts you ahead and stay behind and say, let's go.
Wewe umesema kwamba mume wako ndio anapenda.
You say that your husband wants the way.
Sasa anakuweka mbele, aenda na kuangalia.
So she puts you in front so that she can be looking at you.
Mama, kama mume wako amekufanya hivyo utajihisi namna gani? Tuseme ukweli.
Let's say the truth. If your husband tells you to do that, how do you feel?
Wa mama, mume wako ndio anakufanya hivyo, unaweza kujisikia namna gani?
Your husband told you to do that. Now, how do you feel?
Wa mama, halo. Halo.
Hello, mama.
Mimi nauliza, mnipe swali. Mama, umesema mume wangu ndio anapenda niwe navaa mavazi mafupi.
You say that your husband wants you to put short cloth.
Sasa mume anakwambia twende kusorti.
Now, your husband said, let's go out.
Kisha nakuweka mbele, aenda na kuangalia sasa mzuri.
Now, your husband said, go in front of me, I'll be looking at you.
Sasa akifanya hivyo utajihisi namna gani? Mnijibu.
But when she does like that, how do you feel? Answer me.
Wamama tupo? Wamama tupo?
Mothers, are you here?
Mariamu Magdalena, Mariamu Magdalena alipoacha hayo mambo hakuwahi tena kugeuka nyuma.
Mary Magdalene, when she decided to leave things, she never go back.
Alikamata mstari wa mbele akatembea sawasawa na mapenzi ya Yesu.
She continued with Jesus and she walked in the will of God.
Sasa tukiendelea kusoma kwa jinsi waliofanya njama ya kumkamata Yesu, ule Mariamu Magdalena alikuwa pale.
As we continue reading, the way they plotted to arrest Jesus, Mary Magdalene was also there.
Walipompeleka kwenye Praetoria kumkatia mahakama, alikuwa pale.
When they decided to judge Jesus, she was also there.
Walipompeleka msalabani, yeye alikuwa pale.
When they took her to the cross, she was there.
Yeye alikuwa na uchungu sana, akikumbuka mazuri ambayo Yesu alimfanyia.
She was in bitterness as she remembered what the goodness Jesus did.
Ndiyo maana naye hakupenda kumwacha, akitembea naye bega kwa bega mpaka ile siku ya mwisho.
That's why she didn't want to leave him. She went with Jesus up to the last day.
Katika huzuni nyingi, Yesu alipokufa akiwa na ahadi kwamba kwa siku tatu atafufuka, alikuwa wa kwanza kuangukia kwenye kaburi ili aende aangalie kama ni kweli Yesu alifufuka.
As she was angry, when Jesus died, and she had a promise that she was the first person to go to the tomb to go and see if really Jesus was resurrected.
Sasa alipofika pale, akachungulia kwenye kaburi, akakuta kweli Yesu hayuko.
When he reached there, and she looked at the tomb and found that Jesus was not there, and she was angry.
Akajawa na huzuni nyingi, ikamubidi arudie, akaenda kuambia wanafunzi wake kusema kwamba ule Yesu haiko tena kaburini.
She came back and went to inform the disciples, saying that the Jesus is no longer among the dead.
Wanafunzi wake wawili wakasimama, Petro na mwingine wakasimama, wakapiga mbio, wakakimbia.
And the two disciples stood, Peter and someone else, and they went, and they went, and the second disciple, and they ran away.
Ule mwanafunzi wa pili ni yeye alipiga mbio sana kumzidi Petro. Naye alipofika pale kwenye kaburi, akaangalia, akachungulia, akakuta kweli Yesu hayuko tena, lakini hakuingia ndani ya kaburi.
And when he left, and they looked at the tomb, and they found that really Jesus is not there. But he did not go inside.
Lakini Petro alipofika, maana Petro alikuwa na ahadi na Yesu, yeye alifika pale pale akaingia, akakuta leso liko mbali na mavazi mengine yako mbali, akahakikisha kwamba Yesu amefufuka.
But when Peter came, because Peter had a promise, Peter entered in the tomb and found all the clothes around. And he confirmed that Jesus was resurrected.
Lakini kaajabu, Petro na huyo mwanafunzi hawakusimama, wakapita wanarudia, wakaenda kuambia wanafunzi wengine ile habari ambayo tumepokea ni habari ya kweli kwamba Yesu amefufuka.
But something, Peter and the disciple, they went back and go and tell the disciples the good news that Jesus was resurrected.
Lakini Mariamu Magdalene alienda kubaki kwenye kaburi, yeye akilia.
But Mary Magdalene, she went to the tomb, she was crying, but crying her, two angels came and asked, why are you crying?
Kule kulia kwake, malaika wawili wakatoka wakamuuliza, mama, unalilia nini? Bwana tuhurumie.
God forgive us.
Mpendwa, mbingu ni mbingu takatifu, na atakayeiona ni mtu wa kujikana mwenyewe.
Heaven is holy. And whoever will see that heaven is someone who deny himself.
Na Yesu anasema yeyote yule ambaye ananitaka mimi, kwanza ajikane mwenyewe.
And Jesus said that whoever wants me, he must deny himself.
Ina maana ajikatae mambo ya ulimwengu yatoke ndani yako, mazuri ya
You must deny yourself. You must deny the things of the world.
The good things of the world should go out of your mind.
yatoke katika akili yako. Mipango mizuri ya ulimwengu ikutoke ndani yako.
The plans of the world should go out of you.
Lakini Wakristo wa leo hakuna tofauti ya Mkristo na mpagani.
But Christian today, there is no difference between Christian and pagan.
Na wengine wanajivunia vipaji.
And some people also boast about the gifts.
Kipaji sio kwenda mbinguni. Ninaweza nikasimama nikahubiri, ila kuhubiri ni kipaji, lakini hayakuwa nauli ya kunifikisha mbinguni.
I can preach. Preaching is a gift. But that is not the...
Unaweza ukasimama ukaimba,
You can sing.
ila kuimba ni kipaji ambacho umepewa.
To sing is just...
Kuimba kwako hakutakufikisha mbinguni. Unaweza ukawa mchungaji ukaongoza kanisa vizuri, lakini kuongoza kwako hakutakufikisha mbinguni.
You can be a pastor and lead the church very good, but leading the church does not take you to heaven.
Kitakachokufikisha mbinguni ni kutenda sawasawa na jinsi Mungu anataka.
What will take you to heaven is to work according to what God wants.
Ukifanya mapenzi ya Mungu, mbingu inafunguliwa kwa ajili yako.
If you do the will of God, heaven will be open for you.
Kama Mariamu Magdalene alifika kipindi naye kusimama kwenye kaburi la Yesu, si kusema alikuwa mama mzuri kuzidi wengine, lakini kwa jinsi alijikana, akakubali kuacha utu wa kale, akakamata utu upya.
If Mary Magdalene stood to the tomb, not because she was good, but because she denied herself and she accepted the old thing to go and take the new things.
Ndiyo maana kwenye kaburi la Yesu naye alikanyaga.
That's why at the tomb, she was also there.
Mama,
Mother,
unaenenda namna gani katika kufufuka kwa Yesu Kristo?
what is your walk with Jesus Christ according to his resurrection?
Unatembea namna gani na mapenzi ya Mungu?
How do you walk in the will of God?
Wamama tunapenda kujiacha nyuma, lakini wamama ni nguzo kubwa kanisani.
Mothers, we want to be behind, but we are the stronghold.
Kama tunaweza tukasoma katika Biblia,
If we can read in the Bible,
mtu wa kwanza ambaye Yesu alitokea kipindi alifufuka alikuwa ni mwanamke.
the first person that Jesus appeared to was a woman.
Tena huyo huyo Mariamu Magdalene ambaye alikuwa kahaba, lakini ndiye alikuwa wa kwanza kumuona Yesu anatoka kaburini.
And that is the same Mary Magdalene, who was a prostitute. But she was the first person to see Jesus coming out of the grave.
Ni wajibu wako, ni wajibu wangu kujua ninatembea namna gani na huyu Mungu, ni namna gani natembea na huyu Yesu.
It's your responsibility, it's my responsibility to know how I walk with this God. How am I walking with Jesus?
Je, huyu Yesu ninamkamata kama vile rafiki au ninamkamata kama kitu special?
Am I taking Jesus as my friend? Or I'm taking him like a special?
Kama tunaweza tukarudi nyuma katika habari za Lazaro na Yesu, au katika habari za kifo cha Lazaro,
If we can go back, according to the story about Lazarus,
Yesu alikuwa rafiki wa Martha,
Jesus was the friend of Martha and the friend of Lazarus.
alikuwa rafiki wa Lazaro. Katika hii nyumba kulikuwa watu watatu, kulikuwa Lazaro, kulikuwa Martha, kulikuwa na Mariamu.
In this house there was three people: Lazarus, Martha, and Mary.
Huyu Mariamu naye alikuwa mtenda dhambi,
Mary was also a sinner,
lakini Martha na Lazaro walikuwa wapenzi wa Yesu.
but Martha and Lazarus were friends of Jesus.
Lakini hakuna siku huyu Mariamu alijivunia urafiki wa Yesu na Martha na Lazaro.
But there is no day Mary were praising about the friendship between Mary and Lazarus.
Kipindi Yesu anatembelea ile nyumba,
But when Jesus visited the house, when he reached there,
alipofika hapo, Martha akajishughulisha na mambo ya kupika chakula kwa ajili ya wageni.
Martha took time in the kitchen to prepare food.
Lakini Mariamu naye ikakuwa ndio siku yake naye ya kufuata mafundisho na kutafuta kuokoka.
But Mary, for Mary was her day to be with Jesus so that she can follow and get saved.
Yeye akaenda kwenye miguu ya Yesu akakaa, akaanza kusikiliza habari njema kutoka kwa Yesu.
And she went to the feet of Jesus and listened to what Jesus was teaching.
Mkubwa yake ambaye ni Martha
And her elder sister, who is Martha, and started to praise herself and asking Jesus,
akaanza kujivuna mbele za Yesu akisema, Yesu, ona ni namna gani ndugu yangu Mariamu hapendi kunisaidia kufanya kazi.
see how Mary does not want to help me.
Sasa ninakuwa nikipika chakula mimi mwenyewe, lakini yeye amekaa miguuni pako.
So I'm cooking myself. But she's just here listening.
Sasa ungelimwambia aje anisaidie.
If you could tell her to come and help me.
Maana yeye Martha hakumkamata tena Yesu kama ni kitu cha thamani, akamkamata kama anakuwa ni rafiki ambaye wanaweza kaongea maneno yoyote yale.
Because Martha did not take Jesus as a special person. She just took like just a friend and they can share anything.
Lakini Yesu alipoona kujitoa kwa Mariamu,
But when Jesus saw the commitment of Mary
akamwambia Martha, wewe unajitabanisha kwa bure.
and he told Martha, you are struggling with many things.
Huyu Mariamu ambaye amekaa miguuni pangu, yeye amechagua fungo nzuri
Mary, who is standing here, she Chose something very good.
Hayo mambo yako ya kupika chakula niletee haliko jambo la msingi ambalo limenifanya nije hapa, lakini kilichonifanya kuja hapa ni hiki hiki ambacho ninazungumza na Mariamu.
Your things of cooking and bring me food, that is not the foundation of what brought me here. But the reason why I came here, I came because of this what Mary is listening to.
Hata katika kufa kwa Lazaro,
Even in the death of Lazarus,
wakati Yesu anakuja anatoka safari, anaambiwa sasa mwenzako amekufa, Martha alikimbia akaenda kumlaki.
when he got there, Martha went and find him.
Alipoenda kumlaki, alianza kumwambia, Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yangu hangelikufa.
When he went to find him, and he started telling him, if you could be here, my brother could not die.
Yesu akamwambia, je, ndugu yako hata alikufa atafufuka, maana huo ufufuo ndio mimi.
Jesus said, even if your brother died, he'll be resurrected. Because I'm the resurrection.
Martha maana alijua maneno ya Mungu, lakini akashindwa kutambua, hakuitika.
Martha, but did not discover, she did not accept.
Alizungumza na Yesu, lakini mazungumzo yao yalienda kuisha bila kufika kumwisho.
She talked to Jesus, but her conversation did not end.
Biblia inatuambia kwamba yeye Martha alijitokea akamwacha Yesu, lakini alipofika kwa ndugu yake Mariamu akamwambia, mwalimu anakutafuta.
The Bible says, Martha came and left Jesus. But when she went to Mary and told, the teacher is looking for you.
Mariamu aliposikia habari ya Yesu kwamba anamtafuta, alitoka munyumba mbio akakimbia.
When Mary heard that, she went out. She went out.
Alipokimbia, wale wote ambao walikuwa nyumbani mwake ambao walikuja kumfariji nao wakasimama wakakimbia pamoja na yeye.
She went out. Everyone who was in the house that came, they stood up and go and meet Jesus.
Alipofika mbele za Yesu akapiga magoti mbele ya Yesu, maana alitambua hapa kunakuwa kitu chema mbele zangu, tofauti na dada yake Martha.
When they meet Jesus, she kneeled before Jesus because she knew that there is something good before me, differently from her sister.
Sasa wa Martha ni wengi katika kanisa ambao wanakamata maneno ya Mungu yanakuwa mazoea,
Marthas are so many in the churches who take the word of God and make it something simple.
lakini neno la Mungu si kitu cha kuzoea, ni kitu ambacho tunaweza kukamata serious.
But the word of God is not a simple thing. It's something that we must be serious with.
Maana ni hapo Yesu alipotoa maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Because that's when Jesus gave his life because of you and because of me.
Na katika kupitia maneno ambayo wamezungumza Yesu na Mariamu, Mariamu yakamfanya kulia na Yesu yakamfanya kulia.
And according to the word that they shared, Mary started crying and Jesus started crying and asked, where did you put him?
Akamuuliza, mumemuweka wapi? Huyo Magdalena
Magdalene,
tunajikuta katika Biblia kwenye Agano Jipya tuko na Magdalena wa Mariamu wa sita.
we have
Na hao wa Mariamu wa sita hakuna anayekuwa na jina ya pili.
six Marys. No one has the second name.
Kama wako nayo, lakini kwa Biblia hawakuitaja.
But if they have the second name, but in the Bible they do not mention that.
Na ndiyo maana katika kuhubiri kwetu na katika kufundisha kwetu tuko tunajikuta tunachanga haya na haya.
That's why when we are preaching and teaching, that's why we mix all the Marys.
Unajikuta huyu Mariamu tunamtia kwa huyu, na huyu wa huku naye tunamtia kwa huyu.
We found that this Mary, we mix it with the other Mary. And this Mary, we mix it with the other Mary.
Kwa ajili ya nini? Wamoja wamefanya mambo yanayofanana na wengine wameleta watoto zao kwa Yesu wakifanya mambo yanayofanana,
Because some of them did something that are equal. And some other Mary brought their children to Jesus doing the same thing.
kama huyu Mariamu Magdalene na huyu Mariamu wa Betania.
Like Mary Magdalene and the Mary of Bethany.
Huyu ni Mariamu wa Betania. Betania ni jina la mji,
Bethany is the name of the city.
na huyu Mariamu Magdalene, Magdalene ni jina la mji.
And Magdalene is the name of the city.
Mariamu wamemupa, Magdalene wamempa jina la mji wake, na huyu naye akapewa jina ya mji wake.
Magdalene, Mary. Everyone was given the second name according to the city where they come from.
Tena hawa wawili walikuwa ni wazinifu, walikuwa ni watenda dhambi.
And all of them, they were prostitutes. They were all sinners.
Unaweza ukajikuta labda kwa nafasi ya huyu tumeweka huyu.
You may find yourself, in the place of this one, we put the other one.
Ndiyo maana inakubidi uwe makini,
That's why you need to be so careful.
uwe makini katika kusikiliza hawa Mariamu.
To be so careful when you are listening to Mary.
Sasa Mariamu alipofika hapo, Yesu akamwambia, Yesu akamuuliza, mama, unalilia nini?
Mary, when she reached there, Jesus asked her, he asked, why are you crying?
Pia akamuuliza, unamtafuta nani?
And he asked again, who are you looking for?
Kwa jinsi yeye Mariamu alikuwa na ule uchungu wa Yesu Kristo,
Because Mary was not happy,
yeye pale pale aligeuka akawazia ule ambaye anamuuliza ni mtu ambaye anayetunza bustani,
and she turned, and she thought maybe the one that was asking is the one
ambaye anatunza bustani.
who cure.
Maana lile bustani ambapo amemzika Yesu, Yesu kaburi yake ilikuwa ya kwanza katika lile shamba.
Because where they put Jesus, his tomb was the first one in that area.
Sasa Mariamu akawazia Ule mtunza ile bustani labda ndiye amemtoa.
Mary thought the keeper of that area, maybe is the one who took Jesus.
Ndiyo maana alimgeukia akamwambia, Bwana, mimi ninamtafuta Bwana wangu, maana mahali alipokuwa wamemtoa.
And they asked, I'm looking for my Lord, because where he was, they took him.
Kwa hiyo kama ni wewe umemtoa, unionyeshe mahali umemuweka.
If it is you who took him, can you show me where he is?
Sasa tuulizane,
Now we can ask ourselves,
hivi mimi ningali mzima,
I'm here alive.
niko laini, labda hapo kijana mmoja hapa anaweza kuninyangula,
I believe one of these young boy can lift me up.
lakini mtu akishakufa, mtu anakuwa na vilo vya mingi na hatujui vinatoka wapi.
But when somebody dies, you become so heavy and we don't know why you become heavy.
Sasa swali inakuja, hata yule mtunza bustani angemwonyesha njoo huyu, je, Mariamu Magdalena angeweza kumnyangula?
Now the question comes, even if this guy that Mary was asking could show that this is Jesus, the question is, Mary could lift up this Jesus?
Lakini kwa ajili ya ule upendo na kwa ajili ya ile huzuni ya kumpenda Yesu, ndiyo maana alimwambia, kama ni wewe umemtoa, unionyeshe mahali umemuweka, mimi nitamchagua, nitamchukua.
But because of the love, and because she was not happy, that's why she asked, if it was you, show me where you put Jesus. I will go and take him.
Lakini hapo hapo
But there,
Yesu akamgeukia, akamuita Mariamu.
Jesus turned and called Mary.
Kwa jinsi Mariamu alitambua sauti ya Yesu, naye akageuka akamuita Raboni, maana yake mwalimu.
Because Mary discovered the voice of Jesus, Mary turned and said, Rabbi, which means teacher.
Kukakuwa connection kati ya Mariamu na Yesu.
And there was a connection between Jesus and Mary knew.
Mariamu akajua kwamba huyu ndiye Yesu ambaye ninamtafuta, akataka kwenda kumwambrase, maana ameona yule anayemtafuta.
Mary knew that this is the Jesus I'm looking for. And she wanted to kiss her because that is the person that she was looking for.
Lakini Yesu akamwambia, usiniguse, maana sijapaa mbinguni, lakini kitu ninachokwambia, wende uambie wanafunzi wangu ya kwamba tayari nimefufuka.
But Jesus told him, don't touch me because I've not yet gone to heaven. But one thing, go and tell my disciples that I am resurrected.
Mungu wangu ndiye Mungu wako na ndugu wako ndio ndugu zangu.
My God is your God, and your brothers are my brothers.
Kwa hiyo nenda uambie ya kwamba mimi Yesu nimefufuka.
Go and tell them that me, Jesus, am resurrected.
Ni hapo Mariamu amerudi, akakuta tena pale wanafunzi wa Yesu wamekazaa, akawaambia Yesu amefufuka.
Then Mary went and found the disciples of Jesus and told them, Jesus is resurrected.
Mariamu akawa wa kwanza kudhihirishwa mbele za Yesu alipofufuka.
And Mary was the first person to be confirmed when Jesus was resurrected.
Sasa ninakuuliza wewe Mkristo wa leo ambaye uko baba, uko mama, uko kijana, unaenenda namna gani na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo?
Now I want to ask you a question. You are a father, you are a mother, you are young. How do you walk with the resurrection of Jesus?
Ni nini uliyoifanya ambayo inakushinda kukata ili Yesu afufuke ndani yako?
What did you do that you cannot leave so that Jesus can be resurrected in your life?
Ni nini ambayo inakuzuia ili Yesu asiwe rafiki yako?
What separates you so that Jesus cannot be your friend?
Ni nini ambayo inakufunga Yesu asiwe mwalimu wako?
What holds you that Jesus cannot be your teacher?
Makahaba wamekubali kuacha ukahaba wao,
Prostitute decided to leave their prostitution and they walk with Jesus and they fed Jesus
wakatembea pamoja na Yesu, wakamwilisha Yesu, wakafikia mpaka siku ya kufufuliwa kwa Yesu.
and they reached up to the resurrection day.
Sasa kwako wewe na kwangu mimi tunasubiria nini?
But for you and for me, what are we waiting for?
Ni nini inayotufunga?
What is not giving us?
Ni nini inayotufanya Yesu asingelifufuka ndani yetu?
What makes us so that Jesus does not resurrect in us?
Ni nini inayokuzuia Yesu asingelikuwa rafiki yako?
What blocked you for Jesus to be your friend?
Lakini nitakwambia neno moja.
But I will tell you something.
Katika saa hii tuko tunazungumza, Yesu angali kwenye kiti cha rehema,
In this time, Jesus is still at the throne of grace.
angali anakutafuta weye na angali ananitafuta na mimi.
He's still looking for you and me.
Mahali ulipo na mahali nilipo, Yesu anatutafuta.
Where you are and where I am, Jesus is looking for us.
Yeye hajatukimbia hapana, wala yeye hajatuacha, lakini angali anatuita, angali anabisha kwenye lango ili wewe na mimi tuingie.
Jesus is not far away from us. He did not run away from us, but he's still calling us. He's still knocking at the door so that you can come in.
Kwa mwisho tutaenda kusoma Luka
I'll read Luke chapter 9,
9:23, 25.
23, 25.
Kenda ya Luka 23:25 inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifate. Amina. Hatuwezi tukamfuata Yesu kabla hatujajikana.
We cannot follow Jesus if we don't deny ourselves.
Maana katika huu ulimwengu tunaishi kunakuwa mambo mengi ambayo yanavutia, kunakuwa mambo mengi ambayo yanapendeza.
Because in this world, there are so many things that attract. There are so many things that attract.
Lakini kama utamfuata huyu Yesu, mimi kwanza nijikane na weye ujikane, ni hapo tutamfuata Yesu.
But if you are going to follow Jesus, I will deny myself and you deny yourself. Then we can follow Jesus.
Mazuri ya ulimwengu hatutayamaliza.
Because the good thing of this world, we cannot finish it.
Kila kitu ni kizuri, maana huu uzuri haukuanza kwetu sisi.
Everything is good. Because the good thing of the world did not start with us.
Kama tunaweza tukasoma Mwanzo 1:31, kipindi Mungu anamaliza kuumba, aliumba vyote na mwanadamu akiwa ndani, akasema ya kwamba chochote nilichokiumba sasa ni chema.
Because if we read the word of God, when God finished to create, when he created everything, he said, everything that I've created is good.
Lakini tukijiangalia jinsi Mungu alivyotuumba, je, ndivyo tulivyo?
But when we look at ourselves, how God created us, is it the same way that we are today?
Ni swali kwako, ni swali kwangu.
It's a question for you, and it's a question for me.
Mungu aliyeniumba anaponitizama yeye anaona kwamba niko sawa, lakini mimi ambaye nimeumbwa ningali ninamkosoa Mungu, nikiona labda hapa Mungu amekosea, lakini si hivyo.
God who created me, when he looked at me, he sees that I'm okay. But me who was created, I want to correct God. I want to correct God. But it's not like that.
Sisi hatuwezi tukamkosoa Mungu.
We cannot correct God.
Ndiyo maana Yesu anasema wote ambao wanamtaka yeye wajikane kwanza wenyewe, na sisi tujikane wenyewe.
That's why Jesus said, those who want him must deny themselves. So that also we can deny ourselves.
Ni hapo tutamfuata Yesu. Bila hivyo hukumu inatusubiria.
Without that, judgment is coming.
Sasa ni kwa nini uhukumiwe kwa vitu ambavyo penyewe peke unajifanyia?
Why should we be judged for something that you do yourself?
Na tuko tunapata shida kubwa ambayo inatuegamia sisi wachungaji na sisi wahubiri.
And we have a problem that is coming to us as preachers or pastors.
Kama mengine yanaendelea kanisani ni kwa ajili sisi tunawaficha kweli, hatuambii kweli, lakini ni hukumu kwetu.
If things are going in the church, it's because we don't tell you the truth. But it's judgment upon us.
Maana Yesu anasema ole kwa yule atakayepoteza mdogo wa hawa.
Because Jesus said, woe to anybody who will lose a little one,
Jiwe la kusagia litafungwa kwenye shingo lake na kutupwa.
because the stone will be on his neck and be thrown.
Sasa hukumu inakusubiria na huku unafungiwa jiwe la kusagia.
So the judgment is waiting, and yet the stone also is on you.
Kwa ajili ya nini?
Because of what?
Kanisa linapotoka kwa ajili ya kukosa kweli.
Because the church does not tell you the truth.
Tukihubiri kweli watu watakimbia, lakini hapana, wale ambao hawakuitwa na Yesu watatoka.
When we preach the truth, people run away. But those who were not called by Jesus will run away, but those that were called by Jesus will stay.
Watakaosalia ni wale Yesu ameita. Tukisema kweli, wale walioitwa na Yesu watabaki.
When we say the truth, those
Na yule ambaye atasema kwamba tunaanza kusema atatoka, maana si wetu.
who were called by Jesus will stay.
Ndiyo maana sisi wachungaji, sisi wahubiri tuseme kweli ili tujiepushe na hukumu.
That's why we pastors, we preachers, let's speak the truth so that we don't fall in the judgment.
Tusingelichunga jiwe la kusagia balifungia kwenye shingo zetu, wanatupe kwenye bahari.
So that we don't reach that point of putting the stone on us.
Hatuwezi tukaresiste kuhukumu mbili.
We cannot resist heaven to judge.
Lakini nakuomba Baba uliye hapa,
But I ask you, Father who is here,
usingelikuwa mfano wa Petro.
you can't be the example of Peter.
Maana Petro alipoona Yesu alikufa,
When Peter saw that Jesus died,
alienda kusimama na timu yake, akarudi tena kuroa samaki.
he stood up and he went back and became a fisher.
Kipindi Yesu alimchagua akamwambia,
When Jesus chose him,
tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu,
from now on you will be fishers of men.
hautakuwa tena mvuvi wa samaki.
You will not be just a fisherman.
Lakini Yesu alipokufa, walikuwa wanafunzi wa saba,
But when Jesus died, 7 disciples, they went back and do the business of fishery.
wakarudi tena kuroa samaki. Kwa hiyo ninakuomba,
So I'm asking you,
Yesu angali kwenye kiti cha neema.
Jesus is still at his throne.
Naamini si vyote ambavyo utakata kwa siku moja,
I believe that you cannot quit everything,
lakini kulingana na maneno ya Mungu,
but according to the word of God, Today you will leave this.
leo utakata hiki, Kesho utakata hiki, kesho yake utakata hiki, mpaka siku watu wataanza kusema, je, ule ndio Pastor Jean tulikuwa tunajua.
Tomorrow you leave this. After tomorrow you leave. Until people will see that change in you and say, this is the person that I used to know.
Maana sitakuwa wa kwanza.
Because I want to be the first.
Magdalena aliyafanya,
Magdalene did it.
huyu Mariamu wa Betania aliyafanya,
Mary of Bethany did it.
na wengine wameyafanya.
And other people did it.
Kwa nini wewe na kwa nini mimi?
Why not you and me?
Kwa hiyo nitakwambia uende uangalie ni wapi pale umeachia, ni wapi pale umepotezea.
So I will tell you, go and see. Where did you stop? Where did you get lost?
Yesu angali anabisha.
Jesus is knocking.
Ukirudi kwake atakupokea kama vile mwana.
If you come back to him, he will receive as a son.
Na Mungu atubariki sote.
And God bless you so much.